Kunapokuwa na upungufu wa chembechembe nyekundu alimaarufu hemoglobin ndani ya damu ya mtu, inasemekana mtu huyo kuwa na upungufu wa damu. Upungufu wa damu unatokea iwapo mafuta aina ya maro yaliyopo ndani ya mifupa hayatengenezi chembechembe nyekundu za damu za kutosha. Upungufu wa chakula chenye madini ya chuma, kutopata vitamini na protini za kutosha, kuvuja damu kwa wingi zinaweza zikawa ni sababu kubwa za upungufu wa damu mwilini, hali maarufu kama anemia. Basi zifuatazo ni tiba asili, yani tiba lishe za kuongeza damu ndani ya mwili wa mtu yeyote mwenye matatizo ya upungufu, lakini pia kwa mtu ambaye ana hali ya kawaida kumudu kiwango cha damu yake katika mwili wake. Namba 1, zabibu. Ili kuongeza damu ndani ya mwili wako ama mwili wa rafiki yako, hakikisha unamshauri kutumia zabibu, juisi ya zabibu ama majani makavu ya mzabibu katika chakula chake cha kila siku. Unaweza tumia tunda la mzabibu kama diet ya kila siku, juisi yake kama kinywaji na majani yake yaliyosagwa katika mfumo wa unga kuongeza katika mchanganyiko wa chakula chochote ambacho unakula katika maisha yako ya kila siku. Basi kwa kufanya hivyo, tambua kwamba katika mifupa yako kuna kitu ambacho kinaitwa maro. Maro inaweza ikahamasishwa na zabibu katika utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu. Namba 2, mchicha. Tumia juisi ya mchicha nusu glasi kila baada ya mlo wa asubuhi, mchana na jioni. Baada ya wiki 2 nenda hospitali ukapimwe kiwango cha damu. Kwa hakika utakuja kunishukuru. Namba 3, beetroot ama lettuce. Kunywa glasi moja ya juisi ya beetroot nyekundu ama lettuce kwa muda wa wiki 2. Kwa hakika damu yako itaenda kuongezeka katika kiwango stahiki. Namba 4, vitunguu maji. Kachumbari ya vitunguu maji ikitumika kila siku kwa muda wa wiki 2 ama 3 ni tiba nzuri sana katika kuongeza kiwango chako cha damu katika kiwango stahiki. Unaweza kutumia kitunguu katika mlo wako wa kila siku, yani kama tabia ya kila siku. Namba 5, soya. Maharagwe ya soya ni chanzo kizuri sana cha damu. Tumia soya katika chai, uji, hata katika ugali kwa muda wa wiki 2 mpaka 3. Kwa hakika matokeo utayapenda. Namba 6, bizari na asali. Chukua kijiko kimoja cha chai cha bizari mbichi, changanya na kijiko kimoja cha meza cha asali. Kunywa mara 2 kwa siku kwa muda wa wiki 2. Kwa hakika damu yako itarudi katika kiwango chake. Kwa hakika ziko tiba nyingi ambazo zinaweza kukusaidia wewe kurudisha damu yako katika kiwango chake ama kudumisha pia. Jitahidi kutumia chakula kama dawa yako, vinginevyo utapambana kutumia dawa kama chakula chako. Ukiwa umeipenda video hii basi ipe alama ya kidole. Tuachie maoni yako katika komenti. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mambo mazuri katika chaneli yetu. Asante.